Habari gani ndugu wapenzi watazamaji mnaofuatilia chaneli hii ya Hot News TV. Asante sana kwa wale wote ambao mmekwisha subscribe, pia kwa wale wote ambao bado hamja subscribe, fanya kusubscribe. Lakini pia ningekupa pole wewe pengine ambao unasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti, pengine unaumwa au upo hospitalini, pia labda upo nyumbani, na kuombea kwa Mungu ili uende kupona na Mungu akujaze afya njema, urudi kwenye majukumu yako ya kila siku. Lakini bana, story ambayo ina make headline kwenye social media kwa kipindi hiki ni story bana ambayo inawahusu watu wawili hao, akiwemo Mose Iyobo pia na Aunty Ezekiel, malkia wa filamu Bongo. Huyu ni maarufu sana, pia Mose naye ni maarufu. Lakini bana, watu wanatamani wajue kwamba je, kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mose tena? Mbona watu walisikia kwamba amekwisha achana au imekuwaje kwaje? Je, wamerudiana Mose Iyobo na Aunty Ezekiel au imekuwaje kwaje? Basi kaum. Ikiwa tarehe 11 Julai 2019, siku ya leo bana ni siku ambayo naweza kusema Mose amefanya kitu kikubwa sana ambacho pengine kitampelekea naye huyu mwanadada Aunty Ezekiel au kumfikiria tena au kuumia baadhi ya vitu. Kama unavyojua bana, mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza sana, hata kama ulikuwa umeachana na mpenzi wako au na mzazi mwenzako, lakini bana ukisikia tu kwamba yuko na fulani, basi kuna kupo na kamoyo kale kuumauma, moyo unauma, unajisikia vibaya, hata kama simpendi bwana, au mimi simtaki, mtu gani yuko vile, zile kwa ni jeuri tu za hapa na pale, lakini bado ukweli unabaki kuwa pale pale kwamba mzazi mwenzako bana anakuwa mzazi mwenzako tu, hata kama utaolewa, lakini kuna vitu vingine ambavyo unaweza kumkumbuka sana. Bana, siku chache zilizopita huko nyuma kulikuwa na uvumi mkubwa sana ambao ulikuwa unasemekana kuwa mwanadada huyu wa filamu Aunty Ezekiel kama ameachana na Mose Iyobo. Japokuwa ilikuwa difference kwa Mose. Mose aligoma kabisa kwa kipindi kile ambapo walikuwa wanahojiwa na waandishi wa habari kama stories zile pale au vipi. Mose Iyobo alisema mimi na mzazi mwenzangu Mama Kuki hatujaachana na haiwezi katokea tukaja kuachana, bado tuko poa. Na kusema katika wanaume ambao kwa kweli wanajitambua na mambo yao huwa hawapendi kuweka public, basi Mose Iyobo big up brother, kwa sababu tu alikuwa anafichia aibu ambaye huyu ni mke wake. Lakini baada ya siku chache zilizopita bwana, mke wake mwenyewe ndiye akamuumbua Mose sasa na kuweka kila kitu kwa public. Unajua bana ilikuwaje kwaje? Baada ya hapo sasa kuwepo na uvumi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mose Iyobo na Aunty Ezekiel wameachana, na ndipo tukamuona mwanadada huyu Aunty Ezekiel kuposti picha sasa za mpenzi wake mpya huyo. Ni kitu ambacho kikaa kimetuacha mashabiki ambao tunawafuatilia kwamba hii imekuwaje kwaje, maskini dancer tena huyu wa WCB imekuwaje kwaje. Ndio kipindi kile kile ambapo hii ya Diamond Inama ilikuwa inatoka kipindi kile, kama uliona mafumbo fulani Mose Iyobo alikuwa anasikiza nyimbo ile pale kwamba ukipenda usio mtu anakupenda mpende, asikupenda achana naye. Ndio kipindi kile Mose Iyobo alikuwa anacheza cheza pale, lakini kumbe bwana alikuwa anaugulia maumivu kutokana kwa kuachwa na nani, na mzazi mwenzako. Inauma hiyo bwana, bora mpenzi lakini sio mzazi mwenzako ambaye pengine umeshare naye mtoto. Unajua mtu ukiwa labda alikuwa ni demu wako tu au alikuwa mshikaji wako tu, zile pale nini mmeachana achana tu, inakuwa yumi sana, kwa sababu tu kitu kibaya mtoto unaweza kuachana na mzazi mwenzako, lakini pale ushangaa mtoto afu anaenda kulelewa na baba mwingine, mambo yanakuwa yanaumiza sana akili. Lakini baada ya pale sasa tukamwona Mose Iyobo kama anahojiwa na waandishi wa habari bwana. Mose, mbona kipindi cha nyuma bado ulikataa kwamba hamjaachana na Aunty Ezekiel, mbona tena sasa kama tumeona mambo yamekuwa hivyo? Mose aliongea kwamba bwana, mimi sipendi wa kuongelea mambo ya mke wa mtu. Ni kitu ambacho aliongea Mose pale, lakini aliongea kwa uchungu sana kwamba hajapenda kuachana na huyu maskini mzazi mwenzake ambaye ni Mama Kuki au Aunty Ezekiel. Lakini bado na kipindi kile kile ndipo Aunty Ezekiel alikuwa amefanya bonge la party kumfanyia mtoto wake. Lakini kwa sherehe ile pale bana, tukumuona Mose Iyobo kuatendi au kuhudhuria kwenye sherehe ile ya mtoto wake. Na hapo ndipo tukaanza kujua kabisa kwamba isee, kumbe kweli Mose ameachana na huyu ambaye ni Mama Kuki bana. Lakini bana kwa kipindi kile Mose aliumia sana. Lakini bwana, Mungu si asumani bana. Hatimaye sasa naye na kusema Mose bana, kama amepata sasa ambaye atazipa gepu la Mama Kuki.
Kitu kikubwa ambacho kimetrendi, ndugu mtazamaji au msikilizaji, unajua nimeongea yote haya nyuma, lengo nataka uelewe, je, kimetokea nini sasa au nini ambacho Mose amekifanya, Aunty Ezekiel amefanya nini kwa wakati huu hapa. Naweza kusema kama korasi, basi korasi inaanzia hapa. Lakini basi leo bana, tarehe 11 ya mwezi huu, na ndipo mwanadada asiyefahamika kwa jina ameposti picha ya Mose Iyobo kama unavyoiona hii hapa. Ameposti picha ya Mose Iyobo na kumwagia sifa kem kem Mose Iyobo kutokana na vile vitu tu ambavyo Mose amemfanyia. Bana, kwenye picha kama unavyomuona, huyu ndiye mdada ambaye ni mpenzi wake wa Mose Iyobo kwa sasa, na pia inasemekana kuwa ana mimba ya Mose Iyobo. Kwa sio muda Mose anatarajia kupata mtoto wa kiume kama unavyomuona hapo. Bana, kama unavyojua tena mwanadada huyo amemwagia sifa kemkem Mose Iyobo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwanadada huyo ameposti picha ya Mose Iyobo na kuandika caption kama hii hapa. Hebu itazame vizuri. Mwanadada huyo ameandika kwa lugha ya Kiingereza, japokuwa mimi nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili tuende sawa. Bana, katika caption aliyoandika mwanadada huyu ameandika hivi: basi na mimi nakusomea kama ipasavyo. Asante kwa kuwa na mapenzi ya dhati ulionionyesha kwa moyo na kwa vitendo, ambapo hujabadilika toka mwanzo mpaka sasa. Hakika unafaa kuwa baba mume bora na kupenda Mose Iyobo. Bana, hii ni caption ya mwanadada huyo ambayo amemsifia sana Mose Iyobo kutokana na mambo aliyompa. Sijui amempa nini jamani, au mwanadada huyo amefanya labda pengine kwa ajili ya kumuumiza huyu mwanadada Aunty Ezekiel. Na huyu kuna picha unayemuona ndiye inasadikika sasa kuwa ndiye mrisi sasa wa Aunty Ezekiel. Lakini kwa hapo baba tunajiuliza pengine kwamba Mose labda alianza ukorofi bwana, ndio kachangia pengine kuachana na huyu mwanadada, au imekuwaje kuwaje? Umeona bana, kwa story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vitu ndio kama hivyo. Lakini baada ya kuposti hiyo picha mwanadada huyo, tukaona naye mwanadada Aunty Ezekiel ameposti nyimbo moja hivi, ni nyimbo ambayo kwa kweli nyimbo ya huzuni huzuni ambayo inamuonesha huyu Aunty Ezekiel, nyimbo kama ya kuachwa achwa. Lakini tunajiuliza, je, au mwanadada huyu Aunty Ezekiel ameachika tena upya huko, au ni nyimbo ambayo labda anaimba kwa uchungu ambayo inamlenga labda Mose Iyobo kutokana na mwanadada huyu kuposti hiyo picha ambayo imeweka utata sana kwenye social media, au imekuwaje kwaje? Mwanadada huyu ameonekana anaimba nyimbo moja ambayo ni ya hisia, na hapo ameandika maneno fulani, caption fulani hivi baba, ni caption ameandika kwamba walionidhulumu bana, si na nini na nini. Ni story, ni vitu ambavyo nimeviandika andika ambavyo sikupenda kuvisoma sana, lakini anyway ndio kama hivyo. Wewe tambua tu kwamba mwanadada Aunty Ezekiel naye kwa kipindi hiki naweza kusema anapitia wakati mgumu bana, kutokana na kwamba Mose anachokifanya au alichokifanya hakutokana na kuvuja kwa picha hii ambayo inamuonesha sasa Mose Iyobo kama tayari naye ameshapata mpenzi. Bana bwana bana, mapenzi haya bana yakutage tu wewe, lakini akifika kwa mwenzako vitu vingi vya kusema sana. Kwa kipindi hicho sasa ambacho mwanadada huyu Aunty Ezekiel akiwa na yule mpenzi wake, naye Mose alikuwa anaumia hivyo hivyo kama anavyoumia huyu Aunty Ezekiel kwa kipindi hiki, japokuwa hatujajua mwingine bwana anaweza akawa anaumia lakini anajifanyisha kwamba haumii, lakini bwana ni kusema kitu kibaya sana mtoto. Mtoto ni kitu ambacho kinaweza kikawarudisha hata watu ambao walikuwa patani. Mfano kama umeona kwa kipindi hiki ambacho Diamond na Zari pengine asingekuwa na mtoto angekuwa ameachana muda mrefu, lakini tu mtoto ndio kitu ambacho kinakutanisha hadi saizi. Tumeona Diamond ameweza kuchat na watoto wake. Japokuwa alikuwa ana ukaribu na watoto wake, lakini sasa tumeona mambo yamerejea. Kwa Aunty Ezekiel bana, nahisi kwamba haya mambo ambayo yanaendelea saizi na Mose bana, ustaa kazi bana. Ndo kama hivyo bana, tambua tu kwamba Mose naye kapata saizi yake bana, kama huyu mwanadada alivyopata mtu wake wa karibu, vitu kama hivyo. Lakini bana, kwa kipindi hiki hatujamuona tena au huyu jamaa yule ambaye alikuwa anatoka na Aunty Ezekiel kama mpenzi wake, hatujamuona tena kupostia na postia, na sijui penzi ndo limeisha, sijui imekuwaje kuwaje bana. Tunasubiria saizi mambo ni moto kwa Mose Iyobo sasa, na huyu sasa ambaye ni shemera wetu, japokuwa kwa picha kama ulivyomuona hawajamuonesha kivile sana, lakini tunataka Tujue sasa, tumuone shemera wetu live. Je, unahisi nani mkali kati ya huyu na Aunty Ezekiel? Mimi nataka udrop comment yako hapo chini tutoe utata bana. Je, unahisi huyu mwanamke amemfunika Aunty Ezekiel au mzuri nani? Ja, baadhi ya watu bwana huko walikuwa wana comment, mwingine amesema kwamba mwanadada mwenyewe kumbe ndo huyu, mbona wa kawaida tu bana. Kuna mwingine tena kamjoboa akamwambia kwani Aunty Ezekiel yukoje, mbona naye wa kawaida tu. Kwa humo bwana ndo kama hivyo unavyojua kwamba kuna mwingine anashangaa anampenda Aunty Ezekiel, kuna mwingine bwana anashangaa anapenda hivyo. Lakini kama ukijua tu kama mapenzi ni siri nzito sana, tusimshtumu Aunty Ezekiel, tusimshtumu Mose kutokana na kitu ambacho kimetokea. Pengine mkorofi wengine ushangaa alianza kumsaliti mwenzake, shangaa ni Mose, pengine ni Aunty Ezekiel. Unajua bwana, mapenzi ya watu, mapenzi ni siri nzito sana ambayo huwezi kujua. Kwenye ndoa kuna vitu vingi sana ndugu mtazamaji ambavyo wewe vijui, ambavyo vinakuwa vina trend na bang, lakini vichache tu ambavyo vilikuwa vimetrend ndugu mtazamaji, na kuamua kusogeza hizi makala kama hii hapa kutokana na habari kama hii ambayo ilikuwa inamhusu huyu Mose Iyobo, dancer wa WCB. Hatimaye naye sasa tunaweza kusema bana, Mose Iyobo amevunja ukimya, japokuwa hajavunja yeye, ndio vitu kama hivi. Mwanadada ameamua kuropoka mwenyewe na kuposti picha kumsifia Mose Iyobo kutokana na vile vitu ambavyo amemfanyia. Tujajua vitu gani, pengine Mose anajulia mambo zaidi mpaka mwanadada huyu kaamua kumsifia, pengine anamkomesha Aunty Ezekiel. Je, unahisi ni nini ambacho kinaendelea kati kwa sasa? Je, nani ambaye ana makosa kati ya hawa watu wawili? Alaumiwe nani? Basi bana, kufanya hivyo, drop comment yako hapo kutokana na hii habari, drop comment yako kutokana na Aunty Ezekiel alichokifanya, pia kutokana na Mose alichokifanya. Je, umependa nini, hujapenda nini kwenye hii habari? Drop comment yako hapo. Napenda kutakia siku njema yenye mafanikio. Mungu akubariki. Asante sana.